Ushwari uwepo, hatutaki kusikia matusi wala kelele. Wewe endelea kugonga mvinyo, lakini ushwari uwepo. Mchungaji anaendelea kutoa neno la Mungu, tuendelee kumsikiliza kwa ushwari. Mnaocheza pulu huko mnatusikiliza au mko bize? Neno la Mungu muendelee kulisikiliza, lakini pawe shwari.
Asante sana, karibu sana. Nimetoa tu wasiwasi wale maaskari ambao waliokuwa wananisukuma na kuniambia nisihubiri. Kiukweli hawa wote, mheshimiwa askari polisi wangu uliosimama hapa, hawa wote unayewaona hawa, nimeanza kuhubiri hapa muda mrefu kabla hili soko halijajengwa. Hawa watu wananijua sana. So maeneo mengi of course huwa ninahubiri, na ni kweli kuna injili kama hizi tunahubiri mara nyingi. Nilishawahi kuitwa hata pale kwa mkuu wa kituo akadai kibali, nikamwambia sina kibali. Mkuu wa kituo akanipa mambo matatu, akaniambia mchungaji, kama unahubiri injili kwanza usiongelee habari ya siasa, lakini pia usiongelee habari ya kuponda dini za watu, lakini pia hubiri injili ya amani. Alinipa mambo matatu. Na mimi injili yangu sio mwanasiasa, sihubiri siasa kwa sababu siasa hainihusu. Ninahubiri neno la Mungu, watu waache mabaya, kwa sababu hawa ndio washirika wetu na hawa ndio wapiga kura wa Tanzania, na hawa ni lazima wasikie neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu leo hii wakilisikia, kuna watu wataenda makanisani, kuna watu leo wametoka kijijini wako hapa kupitia injili niliyohubiri hapa. Hawa watu ni mashahidi. Kulikuwa na vitendo vya uhalifu humu ndani, lakini watu walikuwa wanabadilika mmoja hadi mwingine, na nina watu kule kanisani wametokea hapa. Amina. Basi vizuri, Mungu akubariki. Wacha nimwachie ndugu yangu hapa, alafu niende mara moja hapo kwa manager tuweze kuzungumza. Karibu sana.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kibali hiki ambacho Mungu ametupa, lakini pia kwa ajili ya uongozi wote wa mahali hapa. Mungu awabariki sana pamoja na serikali yetu. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Nimetokea pale Singida, maeneo ya Itigi, na niko hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na tumekutembelea kwa ajili ya kukuletea habari njema za ufalme wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako maandiko mawili kama msingi ambao utatupeleka kwenye lengo na kwenye eneo ambalo Bwana amekusudia asubuhi ya leo. Ukiwa kwenye kazi zako, ukiwa umepumzika hapo, nimekuletea habari njema za wokovu wa Yesu Kristo aliye hai. Kitabu cha Injili iliyoandikwa na Luka sura ya 12 na ule mstari wa 15 pamoja na kitabu cha Injili iliyoandikwa na Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 6. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 12 na ule mstari wa 15, anasema akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Tarudia tena, anasema akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu, maana uzima wa mtu, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Kitabu cha Injili iliyoandikwa na Yohana sura ya 6 na ya sura ya 14 na ule mstari wa 6 anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na Kweli na uzima. Yesu anajitambulisha kwamba yeye ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza, yeye ni njia. Kitu cha pili, yeye ni kweli. Kitu cha tatu, yeye ni uzima. Na kwenye kitabu cha Luka sura ya 12 amesema uzima haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo mtu. Maana yake ni nini? Anapozungumzia nafasi ya kwamba uzima haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo mtu, na yeye anajitambulisha kwamba yeye ndiye uzima, maana yake uzima uko katika yeye Kristo, ambaye ni yeye mmoja aliye hai anayeweza kubadilisha, yeye ambaye ni uzima juu ya kila mtu, yeye ambaye ni uzima kwenye maisha yetu. Anasema ya kwamba uzima haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo mtu. Nami nimekuletea habari njema asubuhi ya leo ya kwamba wingi wa vitu ulivyo navyo hakuna uzima ndani yake. Kama hauna Yesu aliye hai, unaweza kuona vitu vingi, unaweza kuona mambo mengi, unaweza kuona kila kitu, unaweza kuona ya kwamba unatembea una afya njema, lakini kama Yesu hayuko kwenye maisha ya kwako, hiyo ni hasara kama hasara nyingine, hiyo ni hasara kama hasara nyingine. Lakini asubuhi ya leo tumekuletea Yesu aliye hai, ambaye yeye ni uzima, ambaye yeye ni amani. Akiwa ndani yako unao uzima wa ndani, unao uzima wa nje. Anasema haumo katika wingi wa vitu ulivyo navyo. Unaweza kuwa na familia, una watoto wengi kweli, ukiangalia kushoto una watu marafiki zako, una ndugu wanakupenda. Na kuambia asubuhi ya leo, uzima haumo katika wingi wa vitu ulivyo navyo. Unaweza kuwa na heshima, unaweza kuwa na cheo, unaweza kuwa na nafasi kubwa, lakini kama hauna Yesu, hauna uzima kwenye maisha yako, hauna uzima kwenye maisha yako. Nimekuja na habari njema asubuhi ya leo kukwambia ya kwamba hivyo ulivyoruhusu Yesu aingie, hivyo ulivyoruhusu Yesu aingie kwenye maisha yako, akiingia kwenye maisha yako, iko nafasi ya uzima, iko nafasi ya amani, iko nafasi ya heshima ambayo Bwana ataithibitisha. Haleluya! Uzima haumo katika wingi wa vitu ulivyo navyo. Unaweza kuwa na kila kitu, unaweza kuwa na maduka mengi, unaweza kuwa na bia hapo mezani kama zilivyo, unaweza kuwa na kila kitu ambacho unacho, unaweza kuwa na kila kitu ambacho unatamani kuwa nacho, lakini jambo ni moja tu, anasema uzima haumo katika wingi wa vitu ulivyo navyo. Unaweza kuitwa baba wa familia, lakini kama hauna Yesu, hiyo pia ni hasara nyingine. Na ndio maana kuna wababa wakifika nyumbani, wakiingia pale nyumbani, watoto wanakimbia kwenda kulala, wanapoteza baba wengi, wamepoteza heshima ya baba ndani ya familia. Sasa wakiingia wamejikojolea. Shida ni nini? Ni pombe. Nini ambacho nazungumza hapa? Nakwambia ya kwamba Yesu akiwa ndani yako, uzima unatawala, uzima unakuwepo, neema inatawala. Jambo usilolijua ni kwamba anasa inabeba hatima ya kwako, inatafuna hatima ya kwako, inatafuna kesho ya kwako, inatafuna baadaye ya kwako. Tumekuletea Yesu ambaye akiingia ndani yako umeingia uzima ndani yako, akiingia ndani yako imeingia amani ndani yako, akiingia ndani yako umeingia mpenyo ndani yako, akiingia Yesu ndani yako iko neema ya uzima, iko neema ya uzima, iko neema ya uzima. Kuna watu wengi kweli ambao unajua kabisa ya kwamba umesoma, una vyeti, umesoma, una heshima zako, lakini ukijiangalia vizuri, pamoja na heshima ulionayo, unapiga smart jini, yaani unameza majini na unayakimbilia. Imeandikwa usivute sigara, ni hatari kwa afya yako, na elimu yako na CV yako na degree yako. Unaenda pale kabisa, unaona imeandikwa pale, unatamani hata uchane ile karatasi iliyoandikwa ni hatari kwa afya yako, unatafuna tu, kwa sababu asilimia kubwa unaweza kuwa na pesa nyingi, ila kama hauna Yesu ndani yako, maana yake hauna uzima ndani yako, hauna uzima ndani yako. Asubuhi ya leo tumekuletea Yesu ambaye akiingia ndani yako umeingia uzima ndani yako, akiingia ndani yako imeingia heshima ndani yako, akiingia ndani yako hakuna magonjwa yanayoweza kuteka maisha yako, akiingia ndani yako hakuna miungu inaweza kukushusha kwenye nafasi.
Yako neema inatawala, amani inatawala, uzima unatawala, upendo unatawala. Kama Yesu akiingia kwenye maisha ya kwako, na ndio maana nasema ya kwamba mkumbuke Muumba wako wakati wa ujana wako, kabla hazijaja siku ambazo ni mbaya. Ziko siku mbaya mbele ya kila mtu, ziko siku mbaya mbele ya kila mtu. Anachotaka Mungu kwenye maisha yetu ni uweze kumkumbuka wakati ambao bado uko hai, wakati ambao bado unapumua, wakati ambao bado unatembea. Ukiruhusu yeye aingie ndani yako, ukiruhusu akutawale na kutambua ya kwamba haujajiweka duniani peke yako, haujajiweka kwenye hiyo nafasi peke yako, haujatosha kama hauna mjengo. Nataka nikuambie ya kwamba nafasi ya Mungu kwenye maisha yako ni nafasi bora, ni nafasi ya pekee ambayo kikawaida utaelewa ya kwamba kuna kesho iliyo nzuri juu ya maisha kwako, kuna baadaye iliyo nzuri juu ya maisha kwako. Amua leo kugeuka, amua leo kubadilisha mtazamo wako, kubadilisha zile njia zako, kubadilisha ule mwenendo wako. Amua leo kumpa Yesu maisha yako. Yesu akiingia ndani yako, umeingia uzima kwenye maisha yako. Hata kama sketi za uchi zikipita mbele yako, hautapepesa macho, utaona kama amepita maiti, kwa sababu kawaida ya maiti waga haichekei, waga haitabasamu, tabasamu waga halionekani. Kama maiti ikipita pale, hauwezi kufika msibani ukaanza kuchekea maiti, lazima utastuka, lazima utaanza kulia. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu akiingia ndani yako anakuheshimisha, anatengeneza ujana wako, anatengeneza ubaba wako, anatengeneza umama ulio nao. Hautawaza kuwa mshangazi, hautawaza kuwalalia vijana kama umelalia Mungu. Umelalia Mungu wa nini Bwana? Ukiruhusu Yesu aingie ndani yako, umeingia uzima ndani ya maisha kwako. Heshima inatawala, heshima inatawala, kwa kuwa Bwana akiingia ndani yako umeingia uzima. Haleluya! Yesu akiingia ndani yako umeingia uzima. Asubuhi na mapema umeshalewa huko hivi, umeshalewa huko hivi, ukiani mkojo unashuka, ukienda pale chooni, ukitoka zikiisha, unaanza kujikagua, uko salama ama hauko salama. Nini ambacho nazungumza? Hayo ni mateso ambayo unakuwa umejitakia mwenyewe, lakini asubuhi ya leo tunayo habari njema, tunayo habari njema, habari ya uzima, habari ya uzima. Yesu akiingia ndani yako, umeingia uzima ndani yako, anarejesha amani, anarejesha uzima, anarejesha amani. Ile furaha iliyopotea inarejea tena. Kwa nini? Kwa kuwa Bwana ameingia kwenye maisha kwako, kwa kuwa Bwana ameingia kwenye hatua za kwako, kwa kuwa Bwana ameingia kwenye maisha yako. Yesu akiingia ndani yako, Yesu akiingia ndani yako, heshima iliyopotea inarejea tena. Akiingia kwenye maisha kwako Yesu akiingia kwenye maisha yako, hawezi kuwa na furaha kwa sababu Yesu hayupo. Hawezi kuwa na furaha kwa sababu Yesu hayumo. Hayumo Yesu ambaye yeye ni njia. Unaposema nina maono, nataka kufika kule, lazima kuna njia, na yeye anasema ndiyo kweli. Unapoingia kwenye hiyo njia, umeingia kwenye uhakika wa njia iliyo kweli ya kwamba kuna kwenda, utafika tu, hata kama iweje, utafika unakwenda. Yesu akiingia ndani yako, anatawala maisha yako, anatawala hatua zako, anakupa uzima, anakupa heshima. Yale maono yaliyokufa yanakuwa hai tena, yale maono yaliyokufa yanakuwa hai tena, ile neema iliyoharibika inakuwa hai tena. Akiingia ndani yako hautawaza dhambi, hautawaza uharibifu. Yesu akiingia ndani yako, uzima utatawala.